Karibu tena na ni Ayo TV, tunakaribishwa hapa maeneo ya Mlimani City ambapo DSTV kama kawaida yao tena once again wamekuja kutupremia movie nyingine mpya. Movie inaitwaje? Niko na mtu kutokea DSTV. Habari?
Njema, habari yako?
Safi tu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Grace, MultiChoice Tanzania, DSTV. Yeah.
Ni cheo chako ni nani pale DSTV?
Mimi niko kwa upande wa public relations.
Okay.
Ndio.
Sawa, leo tuna premiere movie gani?
Leo tunaonyesha Mission Impossible toleo la 6, Fallout. Yeah, ndio.
Okay. Na ni hivi kwa mwaka huu ni mara ngapi mnafanya hivi?
Kwa mwaka huu hii ni awamu ya pili, tulianza na Avengers ya Mei, na hapa leo tena tukaona nafasi nyingine basi tuwalete wateja wetu, wamekuwa wakitusupport, kwa hiyo na sisi sio vibaya kwamba tukarudisha yes, tuka loyalty. Yes, tunarudisha fadhila kwa wateja wetu, basi tukaona ni vizuri mambo mazuri kama haya basi tuwalete na wenyewe kidogo waweze kufurahia, ndio.
Sawa, ni wateja wenu tu ndo mmewachagua waje kucheki ama kuna watu wengine pia kwa impress ili wawe na DSTV tena next time?
Okay, 80% naweza nikasema ni wateja wetu na baadhi ya watu wengine ambao tumeona kwamba ni kwa vizuri tuka invite na wenyewe waweze kujumuika nasi siku ya leo. Tumekuwa tumewalika kwenye ili kuweza kutazama movie hii, lakini mbali na hapo pia tulikuwa tukiwa na display ya products zetu. Kikubwa sana sana tuna decoder moja inaitwa DSTV Explorer, ambayo hii kwa mteja yoyote, yani mtu yoyote au mtumiaji yoyote ambaye anaweza akawa na decoder aina Explorer nyumbani kwake. Tunaamini kwamba watu wengi wamekuwa ni watu wa shughuli, wako busy na kazi, kwa hiyo ule muda wa kukaa ku watch TV inakuwa kidogo ni changamoto. So kuzingatia hilo tuna product yetu hiyo ambayo ina features ambazo zinamwezesha mtumiaji kuweza kurekodi program mbalimbali na yeye kuweza kutazama kwa muda ambao unakuwa ni convenient kwake.
Mtazamaji, tuko na mteja wa DSTV ambaye naye amealikwa siku ya leo kuja kuitazama movie mpya. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko vizuri? Kwa majina unaitwa nani?
Niko poa. Tariq.
Tarik. Una muda gani unatumia DSTV?
Almost 2 years sasa hivi.
Miaka miwili.
Yeah.
Mara yako ya kwanza ulinunua kifurushi kingamuzi kipi kwenye DSTV?
Nitumia ilikuwa ni ya pili, ilikuwa ni no actually ilikuwa ni ile ya 200,000 kama na 20 ambayo sasa hivi imepungua imekuwa 100,000 na kama 20 hivi.
Channel gani unaipenda sana ukiwa unatumia DSTV?
Ya kwanza najua itakuwa na hilo, lakini napenda Disney XD, napenda na MTV mostly, ndo naangalia sana.
Okay, umejisikiaje leo kuja ku premiere movie mpya?
So good, man. I feel so good. It's actually amazing.
Okay, unawaambia nini DSTV kwa kitu kama hicho wanachokifanya?
Yeah. Actually, this is really good. I mean, customer base kama hii ikiendelea kuendelea hivi itakuwa inawapa moyo watu wengine waendelee kutumia DSTV sana, na pia ningependa waendelee kuniinvite hivi hivi kwa nyingine pia. I mean, I don't mind.
Unahisi kwa nini wewe umealikwa wewe na si wengine?
Because I've been a great customer so far, and I've been supporting DSTV, and I love DSTV, and actually I love Mission Impossible movies.
Okay.
So yeah.
Poa, mimi nikushukuru kwa time yako.
No worries, man. Thank you so much.
Poa poa.
Cheers.
Kati ya wageni pia ambao wamekuja kuicheki movie ni pamoja na Gardner Jiabash, mtangazaji wa Clouds FM.
Ndio.
Tufahamu DSTV imempa mwaliko au amekuja kwa namna gani? Brother Shimako.
Asante sana.
Wewe ni mtumiaji wa DSTV?
Yes, ni mtumiaji wa DSTV kwa muda mrefu sana.
Okay, na ni channel namba ngapi ambayo unaipenda sana?
Ndio. Napenda channel namba 175 ambayo ni Food Network.
Okay.
Alafu channel namba 282 ambayo ni channel ya National Geographic, wanaita Nat Geo Wild. Alafu napenda kuna na channel moja na nadhani namba 6 ambayo ni ya Mnet Action.
Sawa, umeitazama movie ya Mission Impossible. Kwanza unaizungumziaje?
Mission Impossible hii ya mwisho kusema kweli nzuri sana sana sana. Tom Cruise amefanya kama kawaida yake. Amekwenda kwenye edge zaidi. Ina matukio mengi sana ya action zile ambazo zinashtua kweli kweli. Kwa hivyo I think ni moja kati ya nzuri ambazo wamewahi kufanya Tom Cruise.
Okay, na hii ni mara ya pili kwa DSTV kufanya. Mara ya kwanza ulipofanya ulikuja?
Mara ya kwanza nilikuja ilikuwa ni sinema ya Marvels, ya Avengers, okay. Tulialikwa kama hivi na DSTV na leo ni mara ya pili wametupa mwaliko huu. Kwa hiyo nasema asante sana kwa DSTV. Sio tu kwamba wanatufurahisha tukiwa nyumbani kwenye vifurushi mbalimbali vya DSTV, lakini hata tukiwa nje ya nyumbani kama hivyo wanatualika, kusema kweli tunafurahi.
Okay, labda ulikuwa unawashauri nini hawa DSTV? Either waandae channel moja ambayo itakuwa ina premium movie tu.
Nilikuwa na ndoto sana ya kuona kwamba tunapata channel ambayo itakuwa inaonyesha na movies za nyumbani na tamthilia za nyumbani, lakini ni juzi tu wametuambia kuhusu Maisha Magic Bongo, kwamba wameongeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo naridhika, mimi nawaamini DSTV, ubunifu wao siku zote unatushangaza yani.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.